E bwana, kama una tatizo lile linaloitwa la nguvu za kiume, la mwanaume kushindwa kupiga show, kushindwa kupiga mashine inavyotakiwa bila mtarimbo kwenda chini. Kimsingi leo nimekuletea babu kubwa bwana. Hiki ni kitu ambacho unaweza kukitengeneza ukiwa nyumbani kwako kikakusaidia katika mambo haya. Hii ni kiboko, so zile za kusimuliana na kudanganyana. Hii ndio yenyewe, ijaribu uone bala lake. Kimsingi unaweza ukaambiwa wewe ni farasi, ukaambiwa wewe ni zaidi ya tembo kipindi ambacho unapanda pale juu, kubomoa bomoa ule mlima. Sasa kama ulikuwa unapata shida, ngoma inasinyaa, inakuwa mlenda mlenda. Sasa ngoma hii hapa ijaribu ukiwa nyumbani, ni vitu rahisi sana. E bwana, unahitaji ndizi mbivu. Hizi hapa ndizi mbivu, nafikiri kila mmoja anazijua ndizi mbivu, tamu sana hizi, eh? Unazimezea mate. Sasa tuna asali mbichi. Hii ni asali ya nyuki. Ni asali ya nyuki, lakini vinginevyo tunazo karanga mbichi. Bwana, hizi ni karanga mbichi, ziwe nyekundu, ziwe hizi, ziwe kubwa, ziwe zile ndogo, ili mradi ziwe ni karanga mbichi. Sasa tunaenda kutengeneza kitu chetu. Bwana, tutatumia hii kusaga juisi yetu, kusaga kitu chetu ambacho tutakitumia kwa ajili ya show ya kiume, kwa ajili ya ngoma nzito kwa wanaume peke yake, vijana na watoto msijaribu. Bwana, chota karanga zako chache sana. Chache sana mbichi. Ushanifahamu. Baada ya hapo bwana, wewe sasa unaweza ukachukua ndizi yako just moja tu, sio unachukua mingi, moja tu hivi, unaifanyia mafekeche namna hii, kutengeneza kitu fulani hivi amazing. Kwa hiyo hii sasa unaikatakata namna hii kwa ufundi mkubwa, ili uweze kurahisishia mashine shughuli yake pevu ya kuikatakata. Baada ya hapo bwana, utaongeza maji kidogo kwenye mashine yako ili uweze kupata kitu moja murwa sana. Sasa baada ya hapo, kifuatacho ni masuala ya kusaga saga. Ni masuala ya kusaga juisi yetu. Bwana we. Bwana, nafikiri ishatosha kusagwa. Sasa kifuatacho sisi maana yake ni matumizi sasa. Tutaongeza asali kidogo kama utakavyoona, lakini kitakachofuata ni matumizi. Ngoja nikuoneshe. Kifuatacho ni matumizi. Kifuatacho ni matumizi. Kwa hiyo sasa tutakachokifanya, tutaweka kwenye chombo chetu namna hii. Bwana we, unaiona hiyo ina mapovu mengi sana, ina mapovu mengi ya kutisha. Sasa hapa, ili kukamilisha kilaji chako, inabidi upate hii asali mbichi ili uweze kuchanganya mambo yaende sawa sawa. Imejaa sana, imejaa sana kama unavyoona. Pole kama unatamani huko uliko, najua mnapenda vitu vitamu sana. Sasa hapa unatia kijiko chako kimoja cha asali mbichi namna hii, kinatosha tu hicho. Alafu unaweka kwenye juisi yako. Unakoroga namna hii. Utaona inabadilika rangi na kwenda rangi ya njano. E bwana, ngoma iko tayari. Sasa ukiweza kupata kiasi hiki tu, kikombe kimoja tu cha hii kitu, ukipata kikombe kimoja peke yake, ni kwamba kitakachofuata ni kwamba wewe utapiga show ya kiume sana. Utapanda juu, mwanamke mwenyewe anaweza kuambia baba shuka sasa, kwa sababu ataona uko juu unachokitafuta ni kumchana chana na kumrarua rarua, na wakati mwingine anaweza akahisi kwamba pengine wameficha kisu kwenye suruali yako. Wakati huo upigi show kwa mashine ya nyama ya kawaida, bali ni kisu kinamchana chana. Kwa Kwa hiyo mara nyingi atakwambia baby, naomba uende chini, naomba ni uende chini, mimi nipande kwa juu, ili aweze kujipimia, kwa sababu ngoma itakuwa imesimama hivi kama mshumaa, hata ukojoe na kukojoa na kukojoa na kukojoa, bado mashine itakuwa imeenda juu. Pata hii huo unatumia mara kwa mara, lakini ni vizuri zaidi ukatumia masaa machache kabla ya kukutana na mwanamke wako. Kiukweli ndani ya lisali moja masaa 2 ukiitumia hii, I say show ambayo utaenda kuipiga ni show moja ya kiume sana, na mwanamke ni lazima anyooshe mikono juu na kukwambia baba, kwa kweli leo umenikuna kunako, leo umenifikisha kunako. E bwana, show ilikuwa ni noma sana. Atakueleza sifa zote hizo na katu hatafikiria kwenda kutafuta mtu mwingine kwa ajili ya kumtosheleza kitandani. Najua hiki ni kilio cha wengi, lakini kwa kumalizia tu nikupe ushauri kwamba upunguze kula vyakula vingi vya wanga sana. Wanga uliokobolewa kwa mfano kama masembe sembe haya, lakini michele, ubwabwa, pilau na kadhalika. Lakini upunguze kula vyakula kama machapati, maandazi, ne? Ule vitu kama mkate wa brown, lakini ule matunda kwa wingi, unywe juisi safi, upunguze matumizi ya sukari nyingi. Ni heri utumie asali, ni heri utumie asali kuliko kutumia sukari. Lakini ule vitu kama karanga mbichi hizi, lakini pia unaweza kutumia vitu kama nazi, kama miogo mibichi, lakini ufanye mazoezi kidogo, upate dona, uwe unakula mboga za majani nyingi, lakini upate samaki samaki, upate nyama nyama, upate maziwa maziwa. Bwana, utatisha sana ukichanganya na hii juisi yako. Ni kwa kweli kabisa mwanamke atasema wewe ni mwanaume wa kipekee ambaye si wa sayari hii ya dunia, bali pengine umetoka katika sayari nyingine. Bwana, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, lakini usisahau kushare hii video katika makundi mbalimbali ya WhatsApp, katika maeneo mbalimbali ya Facebook na mitandao mingine ya kijamii, ili watu wengine nao waweze kuona na kuweza kuhabarika, kupata maarifa makubwa haya ya dawa ya kweli kabisa isiyo na hata chembe ya uongo. Ijaribu, utanikumbuka. Asilani.